Haya ndo mambo ya kukaa na kutizama, sio kukaa na kufatana na mama yako kila wakati na kwanza kuniuliza baba, mama anagomba nini? Si ukamuulize, si mama yako? Mnafatana pale kila wakati, bado kidogo hata na wewe akupatie gauni uweze kuvaa. Unajua Bili, wewe ni mtoto wa kiume, ulitakiwa uwe upande wa baba wakati wote, lakini maadamu umeamua kuungana na mama yako na kuanza kunipiga vita moja wewe na mama yako, angalia msiishie barabarani, kwa sababu mimi kama baba yako siwezi kuruhusu ujinga wowote uweze kutokea. Alafu kitu kingine, Bili, unatakiwa uelewe kitu kingine ni kwamba mimi kama baba yako mimi naelewa ni kitu gani ambacho natakiwa nifanye. Nimeelewa sasa kwamba natakiwa nimuoe Adija. Adija ndo mtu pekee anaweza kakaa pale nyumbani bila kuogopa kitu chochote. Adija ni mamako mdogo kuanzia sasa. Umesikia? Baba, umesema nini? Adija awe mamangu mdogo? Awe mamangu mdogo vipi? We mzee umechanganyikiwa wewe. Adija alikuwa mke wangu. Hii sinema nitaigeuza sasa hivi sarakasi. Nivunje viti vyote vilivyomo huku ndani. Wacha kunifanya mimi kama lijokeli vile. Baba, sikiliza nikwambie. Yawezekana ulivutiwa na Adija baada ya mimi kumleta, ukaona mtoto kiuno kinanengeneka, kiuno kinacheza cheza, baba ukavutika pale. Lakini baba, kaa mbali na ile mali, kaa nayo mbali sana, hata kama ikiwezekana kabisa, yaani hata usionekane sura yako, manake baba, mimi na wewe tutagombana sana kwa ajili ya Adija. Baba yangu, au labda basi, labda kama unataka nikuachie nilipe pesa, kwa sababu huyo Adija mimi mwenyewe nilikuwa nampenda, tena nampenda sana kwa moyo mmoja kabisa na moyo mkunjufu. Baba, unajua kabisa Bili nilijitolea kwa hali na mali, japo mama alikuwa hamtaki, lakini mimi nilizimika na Adija na nikaweza kumuoa, nikamleta pale nyumbani. Wewe huwezi kumuoa mke wako. Ha, la haula! Kumbe alikuwa mke wako. Basi mimi sikujua kama alikuwa mke wako, kwa sababu mimi nilikuwa naona mara nyingi mama yako ndo anampatia majukumu kama yeye ndo alikuwa amemuoa Adija. Wewe mwanaume ulikuwa wapi? Huna chochote ambacho ulikuwa unamtunza nacho Adija. Sasa sikiliza nikwambie, peleke taarifa mama yako, umesikia? Nenda kamwambie baba amesema kwamba anataka kuoa, kwa sababu huwa mnaongea vitu vingi sana na kunidiskasi mimi baba yako, ili akaye akijua mke mdogo anakuja. Kwa nini nife kwa pressure? Kwa nini niangaike wakati nguvu ninazo na uwezo wa kuoa ninao? Adija, Adija, my love, huyo ndo atakuwa mke wangu. Kumbe bado unampenda Adija, na nitakapomuoa sitaki kukuona kama unavutika vutika naye sana, umesikia? Kwa sababu ameshakuwa mke wangu, mke wa baba haguswi, umesikia? Hey, baba unijui, nasema baba unijui. Yaani umenileta hapa uje unieleze huo upumbavu mzee. Mzee wangu sikiliza nikwambie, yaani utakufa kabla ya siku zako, kwa sababu mimi Bili mtoto wako sitishiwagi hivyo tu. Na kwa taarifa yako, kama unafikiri mimi nafuatana na mama nina chembe chembe za wanawake ndani yangu, nitakuonyesha kwamba mimi Bili ni simba ninayenguruma kutoka ndani. Aisee mzee, hey, parapanda inataka kukuitia babangu, parapanda inataka kukuita. Nakwambia we mzee, ama nikung'ate tufe wote. Wa ukipata virusi vya ukimwi siku mbili tatu tu, jamani parapa, tunachukua na lile kampuni, mimi na mamangu tunagawana. Na uone sasa hao wanawake ambao nitakaooa. Baba, wacha mchezo, wacha kucheza na moto. Nenda kaoe mke mwingine, lakini sio Adija. Adija mwache hivyo hivyo hangaike na maisha yake. Hawezi kuwa mke wangu akawa mke wako. Tafadhali sana mzee, tuheshimiane katika hilo.
Hey, Kibo Chandres, hii wiki inaonekana ni wiki mbaya ya biashara. Yaani hata nikijaribu kuuza sifikia hata yale mauzo ya nyuma. Hii, hawa watu wameenda wapi jamani? Siwaje wanunue hivi vitu huku dukani, mimi nikafate vingine jamani. Ah, sasa na huyu mume wangu anasema mama yake ni mkorofi, na kama mama yake ni mkorofi jamani, na hivi sijapata mtoto, si atakuja kuniingilia, si atakuja kunimaliza. Unajua mama wengi wanatamani hata wakija waitwe bibi, si waitwe nani, akute kimjukuu kinaruka huku na kule. Lakini sasa kinikuta hamna kamjukuu hata nimebarikiwa nacho, si ataleta shida. Ah, Rozi, wacha hata nisiwaze vibaya, kwa sababu nikiwaza vibaya hata hapa kukaa itakuwa ni ngumu. Ah, wacha tu niendelee kumpenda mume wangu Seba. Seba ananipenda, ananipenda kwa upendo wa dhati sana. Wacha niendelee kumpenda Seba wangu, nitapambana na Seba wangu. Seba ni wa kwangu mimi, ni mpenzi wangu.
Hivi Peter, mna matatizo gani? Hii familia yenu ina matatizo gani? Kwa nini mnakuwa mna viroja namna hiyo? Mama yako amenitukana sana asubuhi ya leo. Yaani hata nimeshindwa nimweke katika kundi gani. Peter, mama yako ni mbaya sana. Anawezaje kunitukana mimi kiasi hiko? Anajua mimi ni mwali wake. Anajua inabidi kuwe na mipaka baina yangu mimi na yeye. Kwa nini anakuwa anafanya vitu vya viroja tu? Yaani anafanya vitu kama yani mwenda wazimu. Wakati mwingine anachafua ili nirejee tena kusafisha. Kweli Peter jamani? Ndio hivyo binadamu huwa tunaishi. Zungumza basi na mama yako. Mwambie kwamba anachokifanya sio sahihi. Na mimi nikimwambia ananiona kama kikaragosi tu. Ni kama takataka. Sistahili hata kumwambia kitu chochote. Wakati vitu ninavyomwambia Peter, unakuta vitu vyote ni vya msingi. Kwa nini sasa yeye afanye hivyo? Kwa nini aninyanyase? Ama kwa sababu hapa sio kwetu.
Inabidi uwe mvumilivu katika kunyanyasika, kwa sababu nilikutoa hapa nikaenda nikakupangishia, alafu ukaninyanyasa, yani ukawa unazungumza maneno mabaya mabaya tu kila nikifika, yani kana kwamba yani nimekupeleka sehemu ambayo ni ya motoni. Sasa sikiliza nikwambie, dear mke wangu, my wife, itabidi uvumilie na umvumilie tu, kwa sababu unajua wakati mwingine usipofundishwa kirahisi ukaelewa, lazima upitie njia ngumu ili uelewe. Pendo, nililiona hilo nikaamua kukutoa mke wangu, lakini ulinijibu kama takataka. Ulinifanya nikajisikia unyonge Peter, ukanifanya kama mimi sina thamani, hadi nikaamua kukimbia na kwenda kufanya kazi za baba za huko mbali. Sasa hivi niache nipumue kidogo, we utajua namna gani ya kuishi naye. Ngoja mi niende kazini.
Nakubali mume wangu, nilikosa. Nisamehe sana. Sikufanya kitu kizuri. Ni kweli, nilikuwa nakujibu vibaya na kupokea vibaya. Sijali kama umechoka, sikujali kama umekula. Lakini ilikuwa ni kwa faida yetu ili uweze kuona ni wapi pa kusimamia mume wangu. Tafadhali Peter, nipe nafasi nyingine. Mimi niko tayari. Hata kama tutapanga kwenye choo, niko tayari kukaa kuliko haya mateso ya mama mkwe. Yamezidi jamani, yamezidi. Unaweza hata ukamsukuma mtu akaja akafa, wakasema ulizamiria kumuua, wakati hilo alikuwa lengo lako. Mume wangu, nakuomba unisamehe. Mimi ni binadamu, ninateleza. Nakuomba uyafute yale yote ambayo niliyafanya na tuanze kurasa mpya mume wangu. Tafadhali mpenzi, nionee huruma. Pendo! Pendo! We Pendo! Unakwenda kukaa chumbani sasa hivi. Unatoa nini huko chumbani? Wakati kuna kazi sina kusubiri huko. Hebu toka huko chumbani bwana, kabla sijaja huko. Na Peter sijui kwa nini anakaa na huyu mke wake, anakaa tu huko ndani. Sijui hata wanawewereana nini. Wanazungumza vitu gani? Peter atazungumza kitu gani na huyu Nguchiro? Yaani badala ya kufanya kazi, yani amekaa eti ndani. Wamekaa wanazungumza, wanawewereana, wanawewereana. Ni mazungumzo gani hayo ambayo hayaishi? Ni kunong'onezana tu, ni kunong'onezana tu. Utasema vile wanataka sasa au wanataka wanigeuze wachukue hii nyumba. Yesu, hakuna mtu ambaye atachukua hii nyumba. Ni nani ambaye atachukua hii nyumba? Yaani labda mama Mbili niwe nimekufa. Hii nyumba ni ya kwangu. Pendo!